Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tena tunawatakia amani ya Kristo jioni ya leo. Leo tunakuwa kwa dakika za mwisho kabisa za kumaliza mkutano wetu wa wiki mzima, na wewe ambaye umefika mpaka dakika hii ya mwisho, baraka za mwisho wa mkutano huu zikufate mpaka nyumbani kwako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unajua wako wengi walianza wakafika mardi wakaacha, mercredi wengine wakaacha, mpaka leo asubuhi kuna wengine walishiriki, lakini walipotoka hapa hawakukuja tena hii jioni. Na mimi nasema baraka hizi za kukomboroza mkutano utoke nazo wewe na jamaa yako, mtoke humu mmebarikiwa zaidi. Kadiri unasema amena na ifuatane na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu ziangalie vile unapokea hili neno na ivae mwili mu maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja mguse jirani wa huku na huku amwambie baraka za leo ni zangu mimi na wewe. Amhubiri vizuri jirani yako, mwambie ni zangu mimi na wewe. Amwambie jirani yangu tumebarikiwa. Amwambie tumebarikiwa. Mwambie leo tunakula nyongezo. Kama anakubali arusha shangwe na vigelegele. Wapi makofi mazuri kwa mtu mwenye atapata nyongezo leo. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Siri ya nyongezo mwenye anaijuaka ni mwanendaka msoko. Kama uko na baklia leo ni juu kila mara wakifika kwa meza yako unawaongeza. Mtu mmoja nipatie masikio niongee kidogo hapo. Kuna mwingine mtoto ukimtuma kubotike pale anasema sitaenda pale hawaniongezake, lakini nikienda pale wananiongezake. Na mimi nasema hivi, ulikuwa asubuhi na ukabarikiwa, na hivi tena unaweka miguu yako hapa, toka hapa na nyongezo ya baraka, wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na watoto yako. Mtu mmoja aweke mikono yule hivi aseme nimebarikiwa leo. Na ubarikiwe leo mama yangu kwa jina la Yesu. Na ubarikiwe leo baba yangu kwa jina la Yesu. Ile shida, ile magumu, vyote vyenye vinakuimaka raha vikuachilie jioni ya leo. Nasema vikuachilie jioni ya leo. Narudilia vikuachilie jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wafaransa wako hapa wanasema kasema le venin du serpent se trouve. Haleluya. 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 Aseme sumu ya nyoka inakuwa kule kumkia. Na watoto ndio wanasema sasa butamu ya mkeke iko pale kukichwa. Sasa hapa ndio kukichwa kwetu tunaikalia saa hii. Na hapa ndio kumkia ya mkutano wetu ya hii wiki. Maanake kila mwenye alifika leo atakula butamu ya mkeke na atakutia mzuri ya mwisho wa mkutano wetu. Kadiri unasema amena na Mungu aifanye vile. Mungu anajitabiria mwenyewe na venye unajitabiria vikufikia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nabariki sana Mungu wa haya madhabahu. Babangu mchungaji na baraza nzima, kuona mlitukubali kuja hapa. Nashukuru sana baba zangu. Asante pia kwa Daktari Ekenge, maana kupitia yeye tumefika hapa nyumbani tena. Mimi ndiye nilianza mkutano kufundisha lendi. Kama nimejaliwa tena neema na nikuwe kati ya wale ambao watamalizisha, na mimi najisikia kubarikiwa sana. Haleluya. Najisikia kubarikiwa sana. Na ndio maana na mimi sitaenda tena mbali, acha na mimi nisome pale pale kwa mwanzo ya Biblia inaanzia. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Haleluya. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amen. Biblia inasema vizuri, inasema au commencement Dieu créa le ciel et la terre. Mtu mmoja anipatie amen. Tumezungumziwa habari za udongo sana hii wiki, za udongo sana hii wiki, lakini mimi nataka ni conclure dakika muizi dakika zangu 10 nimepewa kabla daktari hayafika hapa, sababu mimi ni kama tu Yohana.